Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Hamza Mansur Abdullah katika jiji la Mwanza, Tanzania. Alhamdulillah, ndugu zangu katika imani, maudhui yetu ya leo, kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tunauelekea kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kama mnaofahamu kwamba mwezi wa Ramadhani imebaki masiku kwa sisi kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Vipi Waislamu wanatakiwa wajiandae kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hili swali ni muhimu sana kwa sababu kila mmoja anahitajia maandalizi ya kutosha kabla ya kufikia mwezi wa Ramadhani. Na kabla sijaanza kutaja vipengele kwamba kitu gani kinahitajika mtu ajitayarishe nacho kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukiwa tufahamu kwamba kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ni taufiki yake Allah tabaraka wa taala, na kila Muislamu anatakiwa amuombe Allah amwafikishe aingie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, jambo la mwanzo kabisa, maandalizi ya mwanzo kabisa ambayo anampasa kila mmoja kujiandaa nayo ni dua. Allah akuwafikishe kuweza kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini dua? Waja wema ambao walikuwa wametangulia, waliokuwa wamepita, ambao sisi tunaiga matendo mema kupitia kwao, walikuwa kabla ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya miezi 6 ya nyuma, wakimwomba Allah awafikishe. Kila siku wanaomba dua, Allah awafikishe waingie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa jambo la mwanzo kabisa tunatakikana mimi na wewe tumuombe sana Allah atuwafikishe kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini la pili vile vile tumuombe sana Allah akitujalia kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah atukubalie matendo mema ambayo yanayotendeka ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu unaweza kuwafikiwa na Allah kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini usipate ile kheri ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo omba mambo mawili: kwanza Allah kuwafikishe mwezi wa Ramadhani, lakini la pili Allah kuwafikishe kutenda matendo mema ndani ya Ramadhani. Jambo la pili, ndugu yangu katika imani, jambo la pili, anza maandalizi leo kumwomba msamaha Mola wako, kwa sababu ukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani uwe moyo wako ni msafi, yani tayari umejiandaa kiucha Mungu. Yale madhambi ambayo ulikuwa unafanya kibinadamu, wewe mwanadamu sio malaika, yale uliofanya katika miezi mingine, anza leo kuleta toba, kumwomba Mola wako ili akusafishe ukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi uliokuwa wa kheri, mwezi uliokuwa bora, tayari wewe uko msafi, unaanza matendo mema direct, moja kwa moja. Jambo la tatu, ndugu yangu katika imani, yale mapungufu ambayo uliokuwa nayo, pengine huongei na ndugu yako, pengine huongei na jirani yako, pengine huongei na wazazi wako, pengine jamii, yale magomvi uliokuwa nayo mwezi wa Ramadhani kabla haujaingia, safisha moyo wako baina yako na ndugu zako, majirani zako, wanadamu wengine, kwa sababu matendo utakayoyafanya ya mwezi wa Ramadhani, hata kama yana kheri namna gani, lakini maadamu wewe nafsi yako haiko sawa na ndugu zako, majirani, wale ambao ulikuwa unaamiliana nao, sawa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, dhulma, epuka vitu hivyo mapema. Safisha nafsi yako leo, ombaneni misamaha baina yako na wenzako, ili ukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani basi uwe msafi. Jambo la nne, ndugu yangu katika imani, muombe Allah kuruzuku ikhlas. Ikhlas maana yake nini? Ikhlas huwa tasfiyatu nia bi amalin salih, ni kufanya jambo lakini kwa ajili ya Allah. Maana yake ukijaliwa kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi wewe Muislamu, amali zako, ibada zako hazikubaliwi mbele ya Allah mpaka wewe ulifanye kwa ajili ya Allah, usilifanye kwa ajili ya watu. Amali yoyote utakayokuwa umeifanya lazima ifungamane na Allah tabaraka wa taala. Jambo la tano la mwisho, ndugu yangu katika imani, ukijaliwa hivi sasa, anza kuangalia nafsi yako inataka nini baina yako na Mola wako, kwa sababu umeumbwa kwa ajili ya ibada na Allah amekupa nafasi wewe hivi sasa.
Basi itumie nafasi hiyo, kwa sababu wako watu wengi walitamani fursa kama hii ya kuingia mwezi wa Ramadhani, leo wamo ndani ya matumbo ya kaburi. Allah amekujalia wewe kuwa hai kipindi hichi, basi kitumie vizuri kwa nafsi yako wewe kujua yale anayotaka Mola wako ili uyafanye kama vile Allah anavyotaka. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.